Mtazamaji, sasa tuangalie basi yale ambayo yamepata nafasi katika magazeti ambayo yametufikia hapa studio kwa siku ya leo, na moja kwa moja naanza na gazeti hili la Mtanzania, kurasa wake wa mbele kabisa, Operation dawa za kulevya, upepo wabadilika, vigogo watatu wakabidhiwa rungu la mapambano. Na vile vile habari nyingine nasema Mbowe afunguka, mshangaa Makonda, Ndugai awashukia wanaokamata wabunge. Nikiliweka kando gazeti hilo naangalia gazeti la Uhuru. Manji Gwajima walala mahabusu, vigogo kadhaa wajisalimisha, Mbowe agoma. Majaliwa hataonewa mtu katika dawa za kulevya. Kinana mzika katibu wa UVCCM wa hai. Serikali yalipa fedha za miradi mikubwa, JPM afanya uteuzi. Gazeti la Majira, vita dhidi ya dawa za kulevya, Gwajima Manji wasota mahabusu. Kamishna Sirro asema kuna mambo wanaendelea kuhitaji kutoka kwao. Magufuli akoleza moto vita hiyo kwa kumteua atakayeongoza vita. Vurugu za lipuka ndani ya ukumbi wa bunge Afrika Kusini. Wafanyabiashara wa dawa za kilimo mifugo matatani. Vile vile kuna picha hapa ikimwonyesha Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akisalimiana na mabalozi wanapokwenda kuwakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali ambao waliteuliwa hivi karibuni na Rais John Magufuli. Mbowe amwekea ngumu Makonda. Gazeti la Jambo Leo, Mbowe amburuta Makonda karotini, awashtaki pia Kamanda Sirro na mpelelezi mkuu wa Mbura, awakilishwa na kurugenzi ya haki za binadamu ya Chadema. Kutaja majina bila ushahidi si sahihi. Gazeti la Daily News kuna habari kubwa kabisa hapa ambayo inasema vita dhidi ya dawa za kulevya inawalenga wanaojihusisha basi na dawa hizo. Habari nyingine inasema serikali yatoa shilingi bilioni 22 kwa ajili ya ujenzi wa jengo jipya la uwanja wa Taifa. Habari nyingine inasema wadaiwa wa TTCL wamepewa mpaka tarehe 30 Juni wamesha kamilisha. Nikiachana basi na habari hizo ambazo zinapatikana ukurasa wa mbele wa magazeti hayo, tugeukie basi habari za michezo na burudani, na hapa na magazeti mawili yanayojikita kwenye michezo na burudani. Naanza na gazeti la Champion, ukurasa wake wa mbele, habari ambayo imeweza kulipamba gazeti hili, ishu ya Manji kulala mahabusu, mashabiki Yanga wakesha polisi wamsubiri Manji, washindwa kula, ofisi zake za mia Central. Habari nyingine nasema kiongozi Simba aungana na Manji polisi. Ukurasa wa nyuma gazeti la Champion, no UEFA no Griezmann. Rufaa ya Suarez ya dunda kukosa fainali. William Mourinho alitaka twende wote Man United. Nikiliangazia gazeti la Bingwa na lenyewe ni mahususi kabisa kwa kuandika habari za michezo na burudani. Simba haizuiliki kileleni VPL. Habari nyingine, Yanga Mwanjali wamalizana fasta. Niangalie basi magazeti mengine kurasa zake za nyuma ambazo huwa zinaandika habari za michezo na burudani. Nianza na gazeti la Mtanzania, Yanga yaifuata Ngaya, Ngoma Dante waachwa da. Gazeti la Uhuru kurasa wake wa nyuma, Yanga kamili kuivaa Ngaya, Simba kurudi kileleni leo, hilo ni swali mtazamaji. Gazeti la Majira, Simba kuipiku Yanga leo, hiyo pia hilo pia ni swali. Yanga yaenda Komoro leo. Gazeti la Jambo Leo kurasa wake wa nyuma, Yanga yataja 20 wa kuwavaa wa Komoro. Mtazamaji, basi hizo ndizo habari kwa kifupi tu ambazo zimeweza kujitokeza katika magazeti ambayo yametufikia leo hii katika